Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tusome neno la Mungu pamoja, na leo tunasoma Ufunuo 5 mstari wa kwanza hadi ya 6. Neno la Mungu linatuhakikishia kwamba Yesu ni mkuu. Hebu tusome kwa pamoja, ni kwa maana ni neno la baraka kwetu na ni neno la tumaini kwetu sisi tunaoamini. Ufunuo 5:1 hadi 7. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzifunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu alizozituma katika dunia yote. Bwana Yesu na apewe sifa. Kitabu, Yohana anaona kitabu kimeshikwa ama kilikuwa mkononi wa yule aliye katika kiti cha enzi. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kinajaa historia ya mwanadamu. Kitabu hiki Yohana anaona kimekosa mtu wa kukichukua katika mkono wa yeye aliye katika kiti cha enzi. Ni kitabu ambacho kimejaa historia ya wanadamu wote. Hivyo basi Yohana akalia kwa sauti, ni kwa maana aliona hapakuonekana mtu astahilie kukichukua kwa mkono wa yeye aliye katika kiti cha enzi. Aliye katika kiti cha enzi ni Mungu Baba, na mkononi mwake ndio kulikuwa na kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa ndani na nje. Na basi Yohana akalia kwa maana aliona hakuna tumaini ya mwanadamu. Yohana aliona hakuna njia ambayo mwanadamu anaweza kupata nafasi. Lakini akaambiwa usilie, ni kwa maana tuna mmoja tu, Simba wa kabila ya Yuda, ambaye pia ni shina la Daudi, ako na uwezo wa kukitwaa kile kitabu kutoka katika mkono wa yeye aliye katika kiti cha enzi ambaye ni Mungu Baba, na kuzifunja muhuri zake. Ni kwa maana yeye alikishinda kifo na mauti. Yohana akaambiwa usilie. Ni kwa maana Yohana alilia, ni kwa maana anaona maisha ya mwanadamu yamekwisha kupotea. Hakuna yule aliye na uwezo wa kuchukua, kwa maana kimejaa historia na maisha yote ya mwanadamu. Hivyo basi, kama kungewezekana, kama kungepotea mtu wa kukitwaa kile kitabu, basi maisha yetu yangekuwa hayana tumaini, maisha yetu yangekuwa hakuna mahala popote ambapo tulikuwa tuweze kutokea. Lakini Yohana anaambiwa usilie, ni kwa maana tuna mmoja tu ambaye ana uwezo wa kukitwaa kile kitabu kutoka katika mkono wa yeye aliye katika kiti cha enzi, naye ni Yesu Kristo. Na ndio siku ya leo neno la Mungu yatuambia kwamba YESU KRISTO NI MKUU.
Na ni kweli, kwa maana kulitafutwa mtu mbinguni, duniani na hata chini ya nchi. Hapakuonekana mtu aliyekuwa na uwezo wa kukitwaa kitabu katika mkono wa Baba ambaye ameketi katika kiti cha enzi. Lakini Kristo pekee ndiye aliye na mamlaka hayo ya kukitwaa kitabu na kuzifunja zile muhuri, kama vile neno linavyosema ya kwamba katika mstari wa 4 Yohana anasema, nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri 7. YESU KRISTO ni mkuu. Neno la Mungu linahakikisha hivyo, na ni kweli YESU KRISTO ni mkuu. Wakati huu kunakosekana mtu, ninauliza Mohamed alikuwa wapi? Wakati huu kumekosekana mtu wa kukitwaa kitabu katika mkono wa Mungu Baba aliye katika kiti cha enzi. Krishna alikuwa wapi? Buddha walikuwa wapi? Watu walio na majina makubwa walikuwa katika dunia hii. Ni kwa maana neno limesema kwamba kulikosekana mtu mbinguni na duniani. Watu hawa walio na majina katika historia walikuwa wapi? Lakini Kristo aliye na uwezo na nguvu na mamlaka, yeye pekee ndiyo aliyekuwa na uwezo wa kukitwaa kitabu katika mkono wa yeye aliyeketi katika kiti cha enzi na kukifungua na kuvunja mihuri. Ni kwa maana hicho kitabu ndicho kina historia ya mwanadamu. Kungekosekana mtu wa kukitwaa kitabu hiki na kuzifunja mihuri hizi, basi maisha yako na yangu yalikuwa ya kupotea. Lakini Kristo aliyechinjwa, neno lasema kwamba kukaonekana mwanakondoo kana kwamba amechinjwa. Na basi Yohana anaambiwa na mmoja wale wazee 24 ya kwamba huyu ambaye ni shina la Daudi ako na uwezo wa kukitwaa na kuzifunja mihuri 7 ambao ni historia ya mwanadamu. Siku ya leo nisema ya kwamba Yesu ni mkuu. Yesu ni mkuu. Hiyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. YESU KRISTO ni Alfa, ni Omega, mwanzo na mwisho. Hilo ndilo jina. YESU KRISTO ni mkuu. Hatuna jina lingine ambalo Mungu Baba amewapa wanadamu. Ametupa jina la Yesu ambalo ni jina limewapita majina yote. Kwa maana YESU KRISTO ni mkuu kuliko Ibrahimu. YESU KRISTO ni mkuu kuliko Yakobo. YESU KRISTO ni mkuu kuliko Musa. YESU KRISTO ni mkuu kuliko Yona. YESU KRISTO ni mkuu kuliko Krishna, Muhammad, Buddha. Kwa maana ni yeye tu pekee. Neno la Mungu lasema kulikosekana mwingine wa kukitwaa kitabu kilichokuwa katika mkono wa yeye aliye katika kiti cha enzi. YESU KRISTO akakitwaa kile kitabu ili tukuwe na tumaini, kwa maana kitabu kile kimejaa historia ya mwanadamu. Kitabu kile kimeandikwa mambo yetu mimi nawe. Na ndio maana siku ya leo kupitia kwa Kristo tuna wokovu, tuna tumaini, tuna msamaha wa dhambi. Ni kwa maana YESU KRISTO ni mkuu kama ilivyo katika neno la Bwana. Yeye ni mkuu. Hatuna jina lingine mbinguni na duniani ambalo Baba amewapa wanadamu. Katika Efeso 1 na mstari wa 4, naomba tusome Efeso 1 na 4. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na asifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana Yesu na apewe sifa. Yesu ni mkuu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotuambia siku ya leo. Ni mkuu kwa kila jambo, ni mkuu. Ni kwa maana kwake tumepata tumaini. Kupitia kwa Kristo tuna uzima. Kupitia kwa Kristo tuna urithi wa milele. Tuna wokovu usiopatikana kwingineko. Ni kwa maana Kristo pekee, neno limetuambia kwamba yeye ni mkuu. Nilisikia habari za msitu ambao ulichomeka, na basi moto ulipomaliza kuchoma, wale askari wa misitu basi wakaenda kuassess ile damage ambayo ililetwa na ule mkasa wa moto. Na wakiwa katika pita pita zao, wakampata ndege mmoja ambaye alikuwa amechomeka hadi akafa. Na basi walipomchukua, ndani yake kukatoka kinda ama watoto wa ndege, lakini walikuwa hai. Japokuwa mama huyu wa ndege hawa wadogo vifaranga alikuwa amekwisha kata roho, lakini ndani yake kulikuwa na kinda hao ambao walikuwa hai. Hivyo ndivyo Kristo alivyofanya kwetu, ya kwamba alipokuwa kule msalabani tulikuwa hai ndani yake. Alipokuwa anasulubishwa tulikuwa hai ndani yake. Alipokuwa anatemewa mate na kunenewa yote maovu, mimi nawe tulikuwa ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana siku ya leo neno la Bwana linatuambia kwamba Yesu Kristo ni mkuu. Hatuna mwingine astahili utukufu. Siku ya leo tuna tumaini la milele, ni kwa maana Yesu Kristo ni mkuu. Hatuna jina lingine ambalo lina uwezo, hakuna jina lingine ambalo lina mamlaka mbinguni na duniani. Na Yesu Kristo ni Bwana na Mungu wetu. Yesu Kristo ni mkuu. Leo hii unamwamini Kristo, ni kwa maana neno lasema kwamba Mungu Baba hata mhukumu yeyote, ni kwa maana amezikabidhi hukumu katika Kristo. Yesu Kristo ndiye atakaye hukumu. Neno lasema kwamba atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Anakuja kuwapa hukumu. Ni kwa maana Yesu Kristo ni mkuu. Neno la Mungu limetuhakikishia kwamba yeye ni mkuu. Unachohitajika siku ya leo ni kumwamini Kristo, kwa maana wakati ungalipo, ni kwa maana Mungu wetu na Baba wetu ni mwaminifu. Katika Mathayo 27 mstari wa 50, Mathayo 27:50, naye Yesu akiisha kupasa sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, inji ikatetemeka, miamba ikapasuka, Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka, wakawatokea wengi. Bwana Yesu na apewe sifa. Ni Kristo wakati alipokata roho, neno la Mungu lasema kwamba pasia la hekalu lilipasuka toka juu hadi chini, miamba ikapasuka, miili ikatokea, kukawa na giza toka saa 6 za mchana hadi saa 9 za jioni kukiwa na giza. Ni kwa maana Yesu Kristo ni mkuu. Hakuna mwingine aliyefanya kuwe na tetemeko katika kufa kwake. Hakuna mwingine aliyefanya kuwe na giza kwa kipindi cha masaa 3 isipokuwa ni Kristo, ambaye siku ya leo neno la Mungu limeniambia ya kwamba yeye ni mkuu. Pasia la hekalu likapasuka toka juu hadi chini, ambalo liligawanyisha mahala patakatifu na mahala palipokuwa patakatifu mno. Ni kwa maana pasia hili la hekalu liliweka ukuta, lakini lilipopasuka leo hii, wewe nami tunaweza karibia katika kiti cha neema ili tupate wokovu, ili tupate tumaini, tupate msamaha wa dhambi. Ni kwa maana Kristo aliufunja ukuta uliogawanya mahala patakatifu. Kwa maana katika mahala patakatifu ndio palipoishi utakatifu wa Mungu hapa duniani. Na basi pasia iliyopasuka, basi kila moja tumepewa hiyo neema, tumepewa huo uwezo na hizo nguvu za kuweza kuenda mahala patakatifu kwa njia ya imani. Neema tunapata kupitia kwa imani katika Kristo aliye Bwana wetu. Yesu aliondoa kizuizi cha dhambi na kufanya uwezekano wa mtu kupata wokovu kwa njia ya imani. Kristo aliondoa kizuizi kilichotuzuia na akafanya kuwa na uwezekano wa mtu kupata wokovu kupitia kwa njia ya imani. Leo hii unamtaka Yesu, leo hii unataka kumwamini Kristo, kuna uzima. Ni kwa maana yeye neno la Mungu limesema Yesu Kristo ni mkuu. Na ni kweli ni mkuu, kwa maana hakuna jina lingine ambalo Mungu amewapa wanadamu. Tumepewa jina la Yesu liletao msamaha wa dhambi, jina la Yesu liletao tumaini. Ni leo tu, ya kesho hakuna anayejua. Kubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako.